Kweli wandugu wapenzi, nina furaha kubwa sana kwa maana Mungu wa mbinguni anatupatia neema ili tuweze tena kukutana sai. Na leo nitakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye atatulisha neno kwa siku ya leo, ambaye atatupatia mawazo ya Mungu. Ni kweli nitaenda kumkaribisha, lakini mbele ya yote ninakuomba mpendwa, ushare video, utumie rafiki yako, utumie wandugu, utumie wajirani, ili wote waweze kubarikiwa zaidi. Usisaulike kusubscribe au kuandika something au na kulike, itakuwa kwa ajili ya furaha. Basi karibu sana, namkaribisha mtu wa Mungu. Karibu mchungaji, kwa jina la Yesu. Karibu mtu wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, kweli ni furaha kukuona siku mingi.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Haya basi, kwa hiyo nitenda tutaomba ili tuweze kuanza vizuri.
Bwana sifiwe.
Baba yetu Mungu wa milele, Mungu uliye juu mbinguni, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe kwa hiyo wakati, kwa maana umenikutanisha na mtumishi wako kwa ajili ya kipindi hiki kwa kuhubiri na kupatiana neno lako. Mungu wetu, naomba uwe pamoja nasi, mipango yote ya giza ishindwe, mipango yote ya shetani ishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu. In the Jesus name.
Baba, naomba upako, naomba uwezo, naomba usikilivu mwema na roho ya kutii neno lako na sauti yako ndiyo itawale. Nimekataa esprit yote ya distraction kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mungu onekana, Mungu ongea kupitia mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo, amen na amen.
Amen.
Ni furaha sana kuwa pamoja na wewe na basi, mtu wa Mungu, sipendi kutaja jina yako, sipendi kusema uko mahali gani.
Amen. Amen.
Nitafurahi sana mwenyewe useme uko wapi na wewe ni nani. Basi karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana sifiwe. Jina langu ni Mulolwa Lubashu Bauduin. Niko hapa Tucson, Arizona na ninaongoza kanisa la World Mission Deliverance Church dunia nzima. Ndiyo hiyo. Bwana kubariki.
Asante sana, ubarikiwe. Hatujui kama uko evangelist, bishop, prophet, mchungaji au nani au archbishop. Akutuambie hiyo mtu wa Mungu.
Mimi ni Bishop Bauduin.
Amen.
Amen.
Asante sana. Mbo, pasipo kukawia tena, mtu wa Mungu, kuna maswali fulani hapa nitapenda kupata jibu kutoka kwako. Najua kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu na hekima na ufahamu ambayo Mungu aliweka ndani yako, tunaweza kupata jibu mzuri. Maswali ni hii: je, kuna faida gani ya kuomba? Ni mzuri tuombe na au si wale wasioomba kuna vinyume gani? Kuna jinsi ya mtu kuomba vizuri na au tukiomba tunapata majibu au majibu haipatikani, au ni nini inazuia watu wasiombe na kitu gani kingine kinazuia watu waombe? Na kupatia maswali mengi sana, ili wewe peke unayagisi utakuwa unatujibu kufatana na gisi umeelewa, na inawezekana kutakuwa mahali tapenda kukuuliza kufatana na gisi utakuwa unatuambia. Na zaidi ya hiyo, mbele ya wewe kutujibu, nitaomba wandugu, mkikuwa na maswali mtuandikie. Basi karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wapendwa, na Bwana asifiwe kwa mtumishi wa Mungu Pastor Bienvenue kuni invite kwa invitation yako.
ambaye umeniinvite ili tuongee na wapendwa kwa ajili ya kazi ya maombi, sababu katika kila kitu naweza kusema ya kwamba maombi ndiyo pumzi ya Mkristo ambaye anapumua. Mkristo ambaye anapumua ama mtu ambaye anapumua, ile pumzi yenye anapumua, na hivyo hivyo ndiye Mkristo ambaye akiwa na maombi, maombi ndiyo pumzi yake, kwa sababu ombi ni tendo la ukihitaji kitu inakupasha pahali ya kubakia kimya, unatumia tendo la kusema kwa kuomba, tafadhali munipe hiki, maana umeomba. Na kama hauseme, hakuna mtu ambaye atajua kama unahitaji chochote kile. Inakupasha kwanza useme nahitaji hiki. Pale ni kusema ya kwamba unafanya ombi. Na kawaida kila mahali pote ambapo mtu anakuwa anataka enda tafuta kazi, anakuwa anaenda na karatasi la ombi, kusema ya kwamba ndio tunaita ma application, kusema ya kwamba ninahitaji, ninajua kitu fulani, nahitaji mkanipatie ama mkanitie katika kazi, kwa sababu umetoa neno nayo wanajua kama ni ombi, na ombi inakuwa na jibu.
Amen.
Inakuwa na jibu la ndio, hapana, ngojea, ama hakuna kazi wala tutakuitaka. Kuna kwa sababu kama hauseme, kama hauombe, ama kama hauonyeshe tendo la kama unahitaji chochote kile, itakuwa vigumu mtu kusema ya kwamba ajue ni kitu gani una haja nacho ili akutendee. Kwamba sisi ili tuzungumze na Mungu inatupasha tufanye tendo fulani, ni kuomba, kwa sababu kuomba maana yake ni kuzungumza. Sasa sisi Wakristu ombi letu kuomba ni kusema ya kwamba tunazungumza na Mungu.
Amen.
Unazungumza na Baba.
Yes.
Baba anajua sasa unahitaji nini. Si kusema ya kwamba, kwa maana Yesu anasema hivi, anasema ya kwamba hata kama hamujasema, Baba yenu aliye mbinguni anajua mnahitaji nini. Lakini sasa imani bila matendo inakufa. Ukiwa na ile kusema ya kwamba una kitu ndani yako, ni kusema kwamba unakifanya kwa kutenda, kwa kutoa sauti, kwa kuzungumza, nahitaji hiki. Kwa sababu hata ukiangalia Yesu alipofika mbele ya Bartimayo, alijua Bartimayo anahitaji kuona, alijua Bartimayo anahitaji nini, lakini alimuuliza, je, unataka kuona? Ilipasha yeye peke katika ile atoe ombi.
Yes.
Ndiyo, ninataka kuona. Yaani maombi ni kuzungumza na Mungu, na kama hauzungumze na Mungu, kwa maana ile taweza sema maombi iko kama ni relation directe, yani uhusiano hai wa mtu na baba yake, mtu na Mungu. Sasa hiyo uhusiano inakupasha uifanye katika kitendo, ndio kutoa sauti. Kwa maana kila wakati Yesu alikuwa anamuuliza mtu, unahitaji nikufanyie nini? Angalau Yesu kama Mungu alikuwa anajua ya kwamba huyu mtu anahitaji hiki.
Yes.
Lakini ilipasha yeye peke akiri kwa kinywa chako kwake, akiri mwenyewe. Ukikiri kwa kinywa chako pale utapata, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwa moyo uamini. Amen.
Amen.
Moyo ndio unaamini.
Lakini kwa kinywa tunakiri. Kwa hivi unakiri yale ambayo unayaamini. Kama unaamini uponyaji, kama unaamini kitu kusema kwamba unakikiri kwa kukitoa, nahitaji kupona. Maombi inatufanya tukuwe na uhusiano direct, communication direct, relation direct, wewe na Mungu.
Amen.
Sasa na ndio hivyo, wakati ambapo wewe Mkristo hauna ile muda wa kuongelesha Mungu, hata kuna kwa point d'interrogation kusema ya kwamba sababu ya kusema kwamba pale ni kusema kuna kitu kimekatika. Yaani maombi inatufanya kuwa na uhusiano na Mungu, sababu kama hauombe ni kusema ya kwamba piko kitu katikati ambapo kinakusababisha.
Ndiyo. Amen.
Na acha nikwambie kitu kimoja, angalau watu watanipiga mawe. Nasema hivi, kama hauombe unafanya dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sababu gani nasema kama hauombe unafanya dhambi? Sababu kusema kwamba uhusiano, piko kitu ambacho kinakata uhusiano wewe na Mungu, na ni dhambi ndio inakuwa inakata uhusiano wetu na Mungu. Na kama hauombe kusema kwamba kuko kitu katikati, ni dhambi. Kwa hivi ndio maana tunapashwa kuomba, tunaongea na Mungu.
Niko na swali moja pale. Niko na swali moja, utaendelea, pardon mchungaji.
Amen.
Ni kweli tunapaswa kuomba. Sasa mtu eko naishi muzambi, anaiba mayai, anaiba makuku, anabomoa manyumba, anabomoa mafamilia ya watu, anasema bongo, na eko anaomba mukanisa. Nasema hivi kwa sababu ndani ya makanisa, pasta, kuna watu wanaitwa Wakristo, wengine ni wahubiri, wengine ni waombaji, wengine ni waimbaji, wengine ni Wakristo kamili. Kila siku ya Mungu wanaingia kanisani na wanaingia kumaombi, lakini nyumbani maisha wanaishi ni maisha ya mbaya isiyompendeza Mungu, na lakini wanaomba na tunawaomba na tunawaona na mabiblia. So na wao wanatuambia ni mzuri kuomba. So sijue hapo kama waache kuomba au waendelee na hiyo maisha, sijue utatujibu nini pale.
So jibu iko rahisi sana. Utaweza omba, si vile?
Ndio.
Unaweza omba na uko mudhambi, unaweza omba na hauko mudhambi, lakini piko bitu tofauti.
Ndio. Mhm. Yep.
Ile kuomba na iko mudhambi ni kelele, sio maneno. Iko kama kelele. Nikipiga hapa niko na,
Mtu wa Mungu.
unasikia nasema nini hapa? Hapa unasikia ni kelele. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Ni kelele. Na kitu kingine, na hivyo mbele ya Mungu ni hivyo. Kama hauna relation directe na Mungu ajili ya dhambi, wakati Mungu ataona tu midomo yako iko tu namna hiyo. Kama jinsi mimi nilikuwa nakuona, naona midomo yako, nilikuwa na ku Facebook, lakini hakukuwa communication. Hakukuwa kitu ambacho kinatusababisha pakuwe communication wewe na Mungu. Amen. Ni utakaso, ni msamaha. Hiyo ni kitu cha muhimu. Ndio maana Biblia inasema munapoomba, haleluya, munapoomba. Kisha Biblia inasema hivi ya kwamba ukitaka fanya kitu, nakumbuka ya kwamba uko na kitu na mtu, uko na kitu ambacho haujasababisha kukuwa vizuri, kitengeneze kwanza, na ndio Baba yako aliye mbinguni atakusikia.
Ndio.
Ni kusema ya kwamba unaweza kusema huku unaomba, kumbe huku unafanya kelele, kwa sababu maneno yako hayasikiki. Sababu kama vile maombi ya mwenye dhambi ni machukizo. Inapasha kila kitu chochote tusamee makosa yetu. Katika maombi piko ile, tusamee makosa yetu kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Na Biblia inasema tena ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ni kusema ya kwamba kama unaendelea katika dhambi, majibu utapewa ni mauti.
Ndio majibu utapewa, kwa sababu mambo yako hayasikiki. Ndio maana kila kitu chochote kile, kila kitu chochote kile inakupasha uangalie kweli ni kitu je, niko na uhusiano? Sababu kama nina kitu na wewe itakuwa vigumu mimi ni communicate na wewe, na ndio vile mbele ya Mungu.
Ndiyo.
Na ndio maana unaona ya kwamba nimesema hivi, maombi ni communication, nasemezana na Mungu, lakini nakupasha uangalie, je, maombi yangu inafika wala haifike?
Ndiyo.
Na kama haifike, ni nini nasababisha? Je, kilalo kimekatika?
Wow.
Ndiyo hicho kitu napasha kutengeneza, kuangalia ni sababu gani mimi sibadilike, wala wakati naomba sibadilike. Ndio maana Biblia inasema tena hivi ya kwamba mchafu na azidi kuwa mchafu na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Kusema mchafu azidi kuwa mchafu ni ule mtu ambaye anaomba akiwaza ya kwamba katika hali yenye iko ndani anasikika. Na ndio maana Biblia inasema ole wao watoto waasi, kwa maana hawatafuti shauri kwangu, wanaendelea kuongezea dhambi juu ya dhambi. Ni kusema nini? Wakati ambapo unajua uko katika dhambi, uko katika hali mbaya, na unaendelea kulitaja jina la Mungu na upendi kuacha njia zako zibaya. Kwa maana Biblia inasema yenyewe ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, wakitafuta uso wangu na kuacha njia zao zibaya, ndipo mimi nitasikia sauti yao, nitawasamehe na kuponya nchi yao.
Yeah. Wow. Amen. Hallelujah.
Ni kusema ya kwamba unaweza tafuta uso wa Mungu, lakini haujaacha njia mbaya. Acha njia mbaya. Pale anavitia karibu walioitwa kwa jina langu wakiomba kwa kutafuta uso wangu, waache njia mbaya, nami nitasikia toka mbinguni na kumsamehe na kuponya nchi yake.
Wow. Amen.
Yaani tunapashwa, swali ni hii, jibu ni hili, tunapashwa kuangalia, je, nina uhusiano kweli na Mungu? Amen.
Asante mchungaji. Ila kwa hiyo hiyo utanisamee maswali iko mingi mingi.
Sema mimi nakujua huko mwanangu, najua una maswali mengi.
Kwa sababu kwa ukweli ukaingia mu makanisa munaweza kuwa batu 100, lakini sio wale 100 weko napata majibu kwa maombi yao. Na waliokoka inakuwa miaka na miaka na miaka na miaka, na hata na wengine weko nasema sisi ndio tulianzisha kanisa hii, lakini maisha yao ni ya huzuni. Ukiangalia wenye kuishi mudhambi, wenye hawaombi, maisha yao iko mzuri. Na ukiangalia majorite kiwango mkubwa ya wenye kuomba Mungu, maisha yao iko ya shida. Na haina kusema hawaombi Mungu, na weko wanaomba, weko naingia kuma vifungo, lakini hawapati jibu. Sasa Mungu hataki kuwajibu, au Mungu hakwake anajibu maombi, au kuna namna ingine ya kuomba au weko naomba munjia ingine sio?
Maombi ya mwenye dhambi ni machukizo mbele ya Mungu. Hata tunaita waombaji wa dunia mzima watuombee. Mungu inakuwa viungu, itakwambia saa gisi yenye aliambia Yoshua wakati Akani alifanya dhambi. Akani alifanya dhambi, lakini walipopigwa na Ai, kamungini kadogo kalibababula kule, kakababula babula babula babula, batu wakapiga mbio, aseme mwenye iko mbio anze saa hii kuchora mgulu. Ewa bali niambie, taifa la Mungu kama tu kuna dhambi ni kushindwa. Taifa la Mungu likapigwa na kukimbizwa, watu wenye walipiga wafalme na wafalme, lakini ajili ya dhambi, tena dhambi ya siri, tena dhambi ya kufichika yenye watu,
Wow.
hiyo ndio inajaa ndani ya makanisa, dhambi za siri.
Zambi zenye watu hawajui ndio zile zinajaa. Na ndio maana unaona kama watu wanaomba iko anapata tu esheki, mnamwombea magonjwa, anafika kuimba sema njoo vilikuwa tena vya mingi zaidi, pale ya kupona njoo vinakuwa vya mingi. Juu ni maesheke na maesheke. Sasa mbona tunakuombeaka uponake weye ni suteng njoo nani Yoshua bakaanza omba Mungu Mungu asema mwachane vitu ya kuomba, mutapoteza muda wenu bure, mwache vitu ya kufunga. Hapa kuna vitu ya kufunga, ni kutengeneza. Mutengeneze piko mutu moya mukabila hii iko na zambi asili. Mutengeneze. Walipotengeneza, walipoondoa kile kitu, taifa la Mungu likakuwa shwari. Ndio maana nasema tena hivi, kama uko na zambi asiri yenye hakuna mtu anajua, iko vigumu sana maombi yasikike. Na omwe ufanye kitu kenye mtu anajua batakuonya puke maombi yako isikilike. Lakini kile kitu cha ndani, hasara ya kuficha zambi ya siri inaleta kwenye mauti.
Ndi. Oh. Ndi.
Unajiletea shida mu maisha yako. Na ndio maana inapasha kujua kutengeneza maisha, kujua kutubu, kujua kuomba msamaha, kujua kusamehe.
Yeah. Na wale wenye na wale wenyewe wanaingia kukanisa, maombi yake isikili. Peko swali, peko neno mbili nataka kuongea, sio kama utaweza nijibu yote kwa mara moja. Kuna wale wanaingia kukanisa wanawaombea na hawapati jibu.
Ndio, hakuna shida.
Nasema wachungaji wanawaombea na jibu haikui, kisha wanaanza kusema se wachungaji hawa wana na nguvu ya Mungu. Mchungaji anaingia kwa maombi na maombi na maombi juu ya mtu, lakini maisha yule mtu hapati jibu kufuatana na hitaji walikuwa nayo. Na wengine wale wanaingia kanisa, pokea baraka, pokea, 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 maisha yao iko pale pale na iko inashuka tena chini. So sijui hapo utatuambia nini hapo mchungaji?
Unaona hata Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini alikuwa anaombea mtu, anamwambia imani yako imekuponya. Imani yako ndio imekuponya, sio maombi ya huyo mtu.
Ndiyo.
Ni kupitia wewe. Uponyaji inatokana na mtu mwenyewe.
Wow.
Baraka zinatokana na mtu mwenyewe. Yesu ni Mungu, hata anaombea mtu anasema, lakini nenda, imani yako imekuponya.
Yako inakuponya. Ndiyo.
Kwa hivi tusiwatupie mawe, ni wewe kuangalia imani yako inasimama namna gani na Yesu. Ukubali wako uko namna gani na Yesu, ndio utie kubalance.
Haleluya.
Ukitia kubalance utajua hapa sina msimamo mzuri, acha hapa nifanye hiki. Unaona kila kitu. Hata Yesu, unajua kama Yesu aliombea mtu, akaombea mtu, ule mtu vitu vikakuwa tena vigumu, nani uponyaji au kumkujia, mpaka alimtoa katika mji akambeba nje ya ule mji, nje ya ule mji, na ndio akapona. Kuna wakati ambapo inapasha utoke ndani ya vile vitu vyenye uko ndani, uende nje ya vile vitu, unapokea baraka, unapokea uponyaji bila kuombewa, kwa maana vya Mungu vinajileta. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba na ishara na miujiza na maajabu itaambatana, itafuatana na wale waaminio, itafuatana nao.
Haleluya. Amen.
Haiko vitu vya kutafuta ufanya uende mu maombi ya mingi ya ajabu ya ajabu. Toka katika ile mji yenye unafungwa ndani, ile kama ni kitu kenye kinakufunga, toka nje yake, na utaona na utaniambia, utakia kushuhudia siku moja, nasema nilivitoka ndani, yeah, abakunitia mikono nilibarikiwa ajabu. Toka tu pale, toka mwabile, usipatie watumishi kufunga na kufunga, kuomba. Unatoka hii kanisa unaenda kwa hii kanisa, unasema akose hii kanisa baombake mzuri. Utazunguka madhehebu na madhehebu, kisha utakuja kuingia muvitu ya kuzimu.
Aha.
Lakini Biblia inasema hivi, Inasema hivi, simama imara.
Amen.
Simama imara. Vaa silaha zote za Mungu. Ujue jinsi ya kupiga vita na shetani.
Hallelujah.
Hapana kupiga vita na Wakristo. Hapana kupiga vita na mchungaji. Aniombe yake kwa ananiombe yake lakini siponake iko saa nje kwa ili inakuwa ni vita ingine. Wewe simama imara, vala silaha zote za kiroho, uone jinsi utapiga vita vizuri.
Hallelujah.
Kwa maana sio mchungaji anakushinda, lakini kuna yule ambaye iko ndani yako anashinda huo mchungaji.
Amen.
Ndio maana kwa naambia watu piko auto deliverance. Weye peke unapasha kuji auto deliver. Mimi naongoza kanisa la deliverance. Na kwa nawaambia inakupasha unaji auto deliver ili wajue kweli ya kwamba uko mtu wa deliverance.
Amen.
Deliverance haiko ile kanisa. Deliverance ni wewe unaji auto deliver. Mahali unafunyaga, Yesu amesema amani itaingia.
Amen.
Kwenye unatia miguu yako, amani inaingia pale. Kwenye unafunyaga unapatawala, lakini wewe unatawaliwa. Sababu gani? Ni kujichunguza, kujiangalia. Uangalie kama, kwa maana Biblia inasema ule mwenye anajiwazia amesimama na angalie asianguke. Kuna mwenye anatembea kiko lupengo hivi. Unaona anasema kumbe iko lupengo.
Amen.
Bwana tuhurumie.
Imara.
Tusimame imara, tuvae silaha zote za Mungu.
Amen.
Ndio utajua kupiga vita vyema.
Hallelujah. Na swali lingine, mtu wa Mungu, wakati tunaingia kumaombi, wakati au mtu anaingia kumaombi, je, maombi inafanyaka mtu anakuwa na nguvu ya kiroho au mtu anakuwa dhaifu sana?
Amen. Amen.
Maombi inaongeza upako, maombi inafanya miujiza itendeke. Tunapenda kupata jibu hapo, mtu wa Mungu.
Ni swali nzuri, ningependa uulize tena wasikilizaji, naona wanafuata sana, niko naona hapa watu wako wengi. Tafadhali uliza tena kwa sababu ni ya muhimu sana.
Swali yangu ni hii: wakati tunaomba, maombi inatufanya kweli kupata nguvu zaidi ya Mungu.
Niko nasikia naanza jazo hapa.
Je, tunaopata upako? Je, miujiza inaweza kutendeka wakati mtoto ya Mungu anaenda kumagoti yake? Mbingu inakuwa wazi au kunaweza kuwa tukio gani katika maombi hiyo mtu anaingia kwa ndani? Tuna Biblia inasema ukitafuta kuomba uende fasi ya siri we na baba yako. Sasa swali yangu, ukatoka hiyo fasi, maisha yako itakuwa namna gani? Je, upako utakuwa mingi au miujiza au maisha itakuwaje?
Aha, wakati unatoka kwa guvernere unatoka kwako hai. Alikupatia rendezvous, unatoka kwako hai. Unatoka na kicheko, unatoka na matumaini, unatoka na furaha.
Hallelujah. Hallelujah.
Na waza pale utaweza sema hata gari ikinigonga siwezi kufa hapa. Sababu hivi nilishakuwa kabisa na mimi najulikana mwa hii dunia.
Hallelujah.
Wakati unatoka mbele ya Mungu, kwanza hautoki, inakuwa uko pamoja naye, sababu Biblia inasema hivi.
Ndio.
Amen. Hallelujah. Biblia inasema hivi, chochote munachoomba mkiamini, chochote, hapana abakupatie kusema nika kitu fulani, aseme utaambia hata mlima, unajua hata mlima itakimbia, itatoka mbele yako.
Hey. Ndio. Woo.
Mlima ni ile vitu ambavyo vya asili. Kuna pepo za asili zenye zinakuwa zinakumba watu, ni milima ndani ya watu. Ile milima aseme itakukimbia na bahari itakatika na kuta za Yeriko zitaanguka, na vipofu wataona na viziwi watasikia na viwete watatembea.
Hallelujah. Maombi. Amen.
Maombi.
Unapotoka mbele ya Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu Musa alitoka mbele ya Mungu, aseme uso wake ulijaa utukufu.
Hallelujah.
Hakuna mtu mwenye alikuwa anamwangalia hako, kila mmoja alikuwa anamwangalia anaogopa, mpaka Musa akatia kitambaa akasema watu wasiniogope kwa sababu ya utukufu. Na ndio unapotoka mbele ya Mungu, ni Mungu wa moto, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa mafuta, ni Mungu wa maajabu.
Amen.
Unatoka na hivyo vyote.
Amen.
Na ndio maana unakuwa unashangaa mtu alikuwa ndani ya maombi angali tu vile alivyo. Unajiuliza ni maombi gani alikuwa ndani, alikuwa na nani, alikuwa mahali gani? Lakini huyu Mungu, hata Yesu alituonyesha hiyo siri. Kila jioni alikuwa anapanda wapi?
Amen.
Kwa mlima wa maombi. Akitoka huko, shetani anapata cha mtema kuni,
Hallelujah.
atababuliwa ile moya ya ajabu. Na acha nikwambie mtumishi wa Mungu, acha nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu amesema hivi.
Hallelujah.
Haleluya. Nataka nikuongezee imani wewe ambao Bwana Yesu alisema hivi, unapomuomba yeye.
Amen. Yeah.
Pastor Bienvenue, kuna maerere mingi watumishi tunafanya, tunakuwa tunaombea mapepo.
Kuombea mapepo. Come on, pastor.
Haupaswi kuombea pepo.
Namna gani mtu ataombea pepo?
Unapasha aseme pepo na kusitoka, na kusitoka.
Kuna
Na acha nikwambie, hata magonjwa hata shida hauwezi kusia, hauwezi kuiomba.
Yes. Yes.
Kuiomba plie,
Hallelujah.
unafukuza, ni kufukuza. Na haupashe kamata dakika 10 kuko hey, toka hey, hey. Yesu amesema nimewapatia mamlaka.
Amen.
Akasema nini? Mutaponya wagonjwa, mutafufua wafu, mutatembeza viwete na mutasemesha viziwi.
Amen. Amen.
Ni kusema tu hivi, kiziwi sema na inasema.
Amen.
Kwa maana ukiamini amri ya Mungu, ukiamini ya kwamba ni Mungu amesema utafanya. Kwa maana Petro na Yohana hawakuomba, walisema tulicho nacho ndicho tunakupatia. Au kamata dakika 5, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama na ukatembee.
Hallelujah.
Na alisimama na akatembea. Alisimama kwa maana walimuamrisha simama na utembee, na akasimama na akatembea.
Be. Na Amen.
Yesu alipofufua Lazaro alimuita tu Lazaro, Lazaro toka.
Amen.
Akatoka. Akaambia wanafunzi mukamfungue. Tuko pale kuambia funguka na uende bila dakika za, kwa maana kuna wakati ambapo unaomba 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 unaomba, kisha mtu anakuambia si asikia kitu, anasema hii maombi niliomba akose njoo yenye haina nguvu hii, niombe tena aye.
Amen.
Njoo naenda kusema ubie kwa nifunge siku 4. Jule maombi niliomba kwa sasa kumponya. Sio wewe unaponya, ni mamlaka Mungu amekupatia ndio anaponya ule mtu.
Amen. Amen.
Kwa maana kama watu wengi wanashakia sema iko kama ile maombi niliomba ndio ilikuwa na nguvu, kama ile maombi yako ndio unashakia maombi yako hata wewe. Sababu Mungu alikwambia, Petro alimwambia tu hivi, tembea juu ya maji.
Akatembea.
Alifanya nini? Na akatembea.
Amen.
Njoo ile. Maria aliwaambia wale watu, bila atawaambia njoo mfanye. Wakati wa harusi ya Kana, vile watawaambia, vile atawaambia ndio mfanye. Kama atawaambia mtie migulu yulu, hata kama ni muhewa hakuna mtu wa kuwakamata, mtaitia, vitawezekana, sababu ni yeye amewaambia. Hata ikwambia ruka na ubakie muhewa, wewe ruka tu na utabakia muhewa, kwa sababu ni yeye ndiye amesema.
Amen. Hallelujah.
Kwa maana ule mtu ambaye Yesu alimwambia jitwike godoro yako na uende, alikamata godoro pale pale na akajitwika na akaenda. Bakamwambia, we sababu gani unabeba godoro katika siku ya Sabato? Anasema, kuna mwenye aliniambia niibebe na nikaibeba.
Hallelujah.
Yeye akiniambia niitie chini ndio nitaitia, ila nakwambia fanya, weye fanya, usitie ingine ma experience yako, usitie theology, usitie vitu vingine. Anakwambia ponya huyu. Usasema acha niombe hata dakika 30. Hapana, sio yeye alikwambia omba dakika 10, alikwambia mponye.
Amen. Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, ubarikiwe sana.
Hallelujah.
Nipatie na mimi dakika hata nihimize mtu mmoja. Mpendo wewe mwenyewe kutusikiliza, na mimi napenda kukutia tu moya kwa hiyo dakika hivi, mchungaji angalia anaendelea.
Amen.
Kama unakuwa mtu wa maombi, hapana kuacha maombi. Shetani atakuacha uende kukanisa. Shetani atakuacha ucheze muziki. Shetani atakuacha uimbe. Shetani atakuacha ulete madanse za mzuri mkwaya yako. Shetani atakuacha upige keyboard. Anaweza hata kuacha uendelee ukahubiri, lakini kafika wakati wa maombi, shetani hawezi kukuacha, sababu anajua ndani ya maombi ya mtoto ya Mungu munatoka moto. Nasema ndani ya maombi ya mtoto ya Mungu munakuwaka ni moto, munakuwa ni moto.
Amen. Amen.
Inaharibu kazi ya shetani, hiyo moto inaharibu kazi ya mapepo, hiyo moto inafukuza umaskini, hiyo moto inafukuza njaa, hiyo moto inafukuza magonjwa.
Hallelujah.
Na kuambia mtoto ya Mungu, hapana kuacha maombi.
Yes.
Ndani yake mko faida, ndani yake mko baraka, ndani yake mko miujiza, ndani yake mko ushindi, ndani yake mko utajiri.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Maombi, maombi inafungua milango, maombi inaleta maajabu. Nakwambia mtoto ya Mungu, hapana kumsikiliza shetani. Wewe unayeomba, ninakwambia endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka utaona mkono wa Bwana.
Amen.
Mungu anatafuta watoto wenye kuingia kwa maombi, maombi ya kweli. Ukatoka ndani ya maombi, utaona mkono wa Bwana. Endeleeni kuomba, shetani asiwavunje moyo, shida isikuvunje moyo.
Hallelujah.
Na wakati shida inakuja, hiyo shida iko na kwambia endelea katika maombi. Ndio maana ya problem. Problem iko kukwambia uache. Problem inakuwa kukwambia endelea katika maombi. Shida ikaongezeka, manake nakwambia endelea ndani ya maombi. Ni kusema Mungu yuko na kutafuta, anapenda kupeleke mkiwango kingine cha maombi, mkiwango kingine cha miujiza, mkiwango kingine cha upako, mkiwango kingine kama mambo makubwa ambayo wengine hawawezi kufahamu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nawaambia wapendwa, hapana kuacha maombi, hapana kuvunjika moyo ndani ya maombi.
Hallelujah. Amen.
Na Mungu awasaidie, Mungu awatie moyo. Karibu sana mtu wa Mungu, karibu.
Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema ombeni bila kuacha kukoma.
Omba. Amen. Amen.
Sababu hiyo utakuwa kila leo nguvu zinaendelea zinaongezeka, kila leo unapanda kiwango cha imani, kila leo unapanda kiwango cha neema, kwa maana Biblia inatuambia unatoka neema hadi neema, unatoka utukufu hadi utukufu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yaani kila siku gisi unaendelea kuomba na ndivyo gisi unaendelea kupanda hatua ya imani, hatua ya imani.
Na ndio maana aseme ombeni bila kukoma, bila kuacha. Yaani hiyo ni kusema nini? Yaani nataka kuonyesha kwamba maombi kuwe kama pumzi unapumuaka.
Amen.
Kusema yani pumzi unapumuaka haikomaki. Ikikoma maana yake unakuwa nani? So unakuwa mufu. Kama pumzi inakoma, si unakuwa mufu. Kama maombi inakoma, unakufa kiroho. Unakuomba bila ikuwe kama pumzi unayopumua. Nakwambia pepo itakuwa inapata cha mtemakuni kila siku, itakuwa inababuliwa kila siku.
Hallelujah.
Njoo huyo anakuya tena. Maana yake weye utakuwa kitu cha kuogopeshwa mbele ya kila pepo, mbele ya kila tatizo. Kwenye wengine wanashindwa, wewe unapita.
Hallelujah.
Kwenye wengine wanaangukia, wewe unasimama. Kwenye wengine wanachokea, wewe ndiye nguvu zinaendelea tena kuwa juu. Kwenye wengine wananyamaza, ndiyo wewe unaendelea kupaza sauti, kama vile Daniel walipotaka wafunge maombi, wamfungie maombi, kwa maana walijua ya kwamba kwenye maombi ndio kuna siri yake. Siri yake kumanyanga hakuna, kuteta hakuna, kwa maombi.
Amen.
Bakatia communique pale kumlango yake, aseme tokea leo mwenye ataendelea tena kuomba batamutupa katika tundu ya simba. Yeye njo alimultiplie, jinsi mchungaji anasema pale, wakati problemu inajimultiplie, akwambia aseme na we multiplie maombi, njo akamultiplie tena zaidi.
Amen.
Walikuja walimkutana wapi? Ni ndani ya maombi. Hawakuambiliwa, walikuja walimkutana ndani ya maombi, na jinsi ambayo alikuwa kwa magoti walimunyangula vile vile vile, bangwa kamata magoti, kamata migulu ikunje na mikono yake uitie yulu, tumbebee mfalme jinsi alivyo, tumwonyeshe hivi ndio tunamkutana hivi.
Hallelujah.
Alama ya maombi. Unapasha utembee huko na alama ya maombi, dunia ikone kama huyu mtu ana alama ya maombi. Hapana tu wakati wa shida, endelea kuomba bila kukoma, hakuna pata kuingilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe mchungaji. Na kwa hiyo sasa nitaenda kukuomba kama utakuwa na neno moja ulipenda kwa kumalizia, alafu mara moja na utuingize kwa maombi kwa kumalizia, maombi ya kumalizia.
Haleluya. Kitu nataka niambie wapendwa ni hii. Mpendwa, maombi inaanziaka kijamaa. Kama katika nyumba yako una kipindi cha maombi, endelesha. Shetani hatapataka nafasi ya kukuingilia, sababu hata mtoto, kwa sababu anajua kama maisha yetu ni ya maombi, hata kule kubarabara hautakuwa naye, hautakuwa naye kule kubarabara wala kumasomo, lakini juu iko mu maisha ya maombi, anajua kama familia yangu ni ya maisha ya maombi.
Amen.
Hata kule hatapata kitu cha kumsukuma, cha kumutisha. Leo kumasomo watoto wanaanza fundishwa vitu vya Illuminati, vya mafrimason, vya kuwabeba katika vitu ya kuzimu. Kama mtoto wako mnazoea maisha ya maombi ya kifamilia, kule watashindwa, watashindwa, kwa maana yeye atakuwa na jani moto, jinsi ya kumkaribia itashindikana, sababu anaishi kimaombi, maisha yake ni kimaombi. Ninakusii na ninakuomba ndugu mpenzi, maombi sio kanisani, maombi ni mahali pote.
Amen.
Na kanisa sio kule kunaendaka, lakini kanisa ya kwanza ni nyumba yako. Kwa hivi tia kipindi cha maombi cha jamaa.
Amen.
Na hii dunia hii tunakuwa ni dunia mbaya.
Watoto wako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako watajaa ni moto wa maombi, sababu wanajua ya kwamba sisi na katika maombi, kama uko na jamaa, waambie maana ya maombi. Usiombeombe, mtoto ajue maombi maana yake, na ajue ni nani ambaye wanaomba na ule mwenye wanaomba ni wa namna gani, pamoja na watu wa dunia hii.
Amen.
Atapita najua, hata mtu akimkuja atajua kama najua ule mwenyewe ananiambiaka, ule papa aliniambiaka, mama aliniambiaka, ule wa juu iko na nguvu kuliko ninyi.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kama mfano haka. Baba moya alikuwa na batoto bake, akaambia, alikuwa na kipindi ya maombi na anawaambia batoto yake, mnaona batoto yangu, hii kukula yetu ni mwa hii maombi, tunaombaka aliye mbinguni ndio anatupatia. Masomo yenu kupata pesa ni mwa hii maombi, ili tulipe hii nyumba ni mwa hii maombi, ndio mnatoa, tunaombaka ule aliye juu, na ule ni rafiki wangu wa karibu, sababu tunaongeaka kila saa, nikiwa ndani ya gari, nikiwa kazini, nikitembea, yeye ndiye tunaombaka, yeye ndiye naongeaka naye. Batoto vile vitu
Yes.
bikabaingia ndani. Baba akakufaka. Baba alipokufa, batoto wakawafukuza munyumba. Mama hana kazi, mjane wa watu na atamsaidia. Batoto walikuwa wawili, wakafukuzwa kwa masomo.
Wow.
Bakakuya bakasema, lakini mkuu akasema, lakini unakumbuka kama papa alituambiaka vyote na kulipa nyumba na kulipa masomo na chakula vyote, kuna rafiki yake mwenye tunaombaka kila siku. Tuende hapa chini ya barabara tuongee naye, tumwambie sasa gisi papa alituambiaka sisi tulikuwa na shida, tumwambie yeye. Batoto bakaenda chini ya barabara bakaanza sema, rafiki wa papa Mungu liye mbinguni, mwenye papa alikuwa anatuambia kila siku, rafiki yake, kama wewe ndio unatupatiaka kulipa nyumba, unatupatiaka franga ya masomo, unatupatiaka chakula. Sasa ona baba tokea na kufa, hatuko munyumba, wanatufukuza ku masomo, hatukulaki.
Wow.
Kisha kuna mtu alikuwa anapita pale, anasikia watu biko wanaomba chini, watu sabe biko wanalia kabisa, biko wanalalamika kabisa chini ya barabara. Bakasikia rafiki wa papa Yesu, baba alituambiaka hiki na hiki na hiki, na ndio maana alituambia tukikuwa na hiki tukukimbilie wewe, juu unafanyaka vitu yote.
Ndiyo.
Ule baba aliposikia vile akakuja pale chini akawaambia watoto, vitu gani? Aseme no, tuko tunaomba. Baba alituambiaka tunakamataka, anatuambiaka kama tukikuwa na shida tumwombee rafiki yake. Na akasema na yeye ni rafiki yetu. Sasa tokea baba anakufa, nyumba balitufukuza hivi, tuko tunalala tu kwa majirani na hakuna chakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha ule baba akasema, ule rafiki ya papa yenu na mimi ni rafiki yangu, ule na mimi ni rafiki yangu.
Hallelujah.
Kumbe acha mimi ni wakamate responsabilite yote na itika, atawalipia. Akawauzia nyumba, akawalipia masomo, akasema na mimi ule ni rafiki.
Amen.
Ona watoto ambaye wanafunzwa juu ya maombi ya familia inawasaidia hata kule nje hawatapotoka, hata watawaambia vitu ya kuvaa vibaya, vitu ya masigara juu kule kwa masomo kuna kuwaka vitu ya kuvutavuta, vitu vibaya kule watapia, kwa maana wanajua kwamba nyumbani mwao wanawafundisha rafiki yao hapendake kile.
Ndiyo.
Kukikuwa kitu kama kile, mukamuite, mukaongee naye.
Ndiyo.
Ndugu mpenzi, anzisha maombi ndani ya nyumba yako,
Amen.
anzisha maombi katika watoto wako, watakomea na hawatasahau hiyo njia. Acha nikuombee Mungu. Kama una swali, sijui kama kuna mwenye alikuandikia kama kuna swali, ili tuombe pamoja.
Hakuna mtu aliandika swali yoyote. Hakuna swali.
Ninataka nikuombee, lakini nataka kwanza ni amuru.
Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba mtauambia mti ongoka uende na utoke.
Amen.
Lakini wewe ambaye unaweza kuwa pale uko mdhaifu katika kuomba, nataka nikuombee Mungu kwanza. Na kama haujamwamini Yesu kuna tusikia, wala kama njia zako ziko kama vile ambayo mchungaji aliuliza, kuna watu miaka na miaka mkanisa lakini hawakuwake wanajibiwa. Tukasema ya kwamba ukiangalia Isaya 59 mstari sema mkono wa Mungu haukuwa mfupi uli usiweze kutenda, lakini ni dhambi zenu ndizo zinamtenga ili asiwatendee.
Yes. Yes.
Kwa hivi mahali uliposema Bwana Yesu, ninakuja mbele yako, mimi sistahili, matendo yangu tokea zamani ni machafu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele yako, mimi sistahili, matendo yangu tokea zamani ni machafu.
Baba, nahitaji unihurumie na kuyaondoa,
Baba, nahitaji nihurumie na kuyaondoa,
nifanye kuwa mpya leo.
nifanye kuwa mpya leo.
Shetani nakutangazia leo kama siko wako,
Shetani na kutangazia leo kama siko wako, tokea leo
siko wako,
siko wako,
niko wa mwingine,
niko wa mwengine,
niko wa Yesu.
niko wa Yesu.
Leo ninaitwa wa Yesu,
Leo ninaitwa wa Yesu,
jina langu linakuwa wa Yesu.
jina langu linakuwa wa Yesu.
Ninakata uhusiano na wewe,
Nimekata uhusiano na wewe
ninakuwa na uhusiano na wangu ambaye ni wa milele, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
na kuwa na uhusiano na wangu Yesu Kristo wa milele aliye hai,
Kwa jina la Yesu Kristo
kwa jina la Yesu Kristo.
ninataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakiri kwa kila yeyote ambaye amenifuata, nakiri mabadiliko katika maisha yake. Nakiri maisha yake yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Nakiri uponyaji kwa yule ambaye ni mgonjwa. Nakiri mafanikio kwa yule ambaye anahitaji kufanikiwa. Nakiri nguvu mpya kwa yule anahitaji tena nguvu mpya. Nakiri mabadiliko kwa yule ambaye anahitaji mabadiliko. Nakiri nguvu mpya kwa yule ambaye anahitaji nguvu mpya tena ya kukaribia katika maombi. Nakiri tia hamu ya maombi kwa kila msikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umesikia kusihi na maombi na umegusa kila msikilizaji, kwa maana umesema ya kwamba mtajua ukweli na ukweli utawatia huru. Wamejua ukweli wa maombi na wakuwe huru tokea leo katika maisha yao yote. Wapatie Baba, waanzishe kipindi cha maombi katika maisha yao, iwe ya binafsi, iwe ya jamaa, iwe wakati iko mahali popote pale. Baba, umwezeshe. Baba, mtumishi wako Salomon aliomba akasema, Baba, ikiwa watu hawa wakikuja katika mahali hapa wakitambua vidonda vyao na wakikuomba, Baba, uwasikie maombi yao. Nami hivyo ndivyo ninaomba Baba, wanapojitambua vidonda vyao na kuvikiri kukuomba msaada wako, sikia maombi yao.
Amen.
Baba, asante kwa sababu umesikia na utawatendea mema kila msikilizaji.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba amani kumwenye hana amani.
Naomba miujiza kwa wale ambao wanahitaji miujiza. Naomba maajabu kwa wale wanahitaji maajabu. Naomba wokovu kwa wale wanahitaji wokovu. Naomba ufungulivu kwa wale ambao vitu vyao vyote vimefungwa.
Amen.
Naomba Baba wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Naomba na kushukuru hivyo, tunasema sote amen.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.